Sisi tunafuata nabii. Sisi tunafuata Dr. Owuor, the mightiest, mightiest prophet of the Lord.
Sisi tunawafuata manabii wakuu zaidi zaidi wa Bwana.
And in any case,
Na hata hivyo,
ati wewe unajua mimi ni rejection. Kwenda huko rejection gani? Wanasema ukweli. Kwani unafuata nani? Hebu tuseme ukweli, unafuatanga nani wewe? Si unafuata nabii. Inafaa mtu akikwambia unafuata Dr. Owuor, nunulia yeye soda. Useme hiyo ni roho wa Mungu amekusaidia ukajua ukweli. Ii. Unanuna ya nini? Amesema ukweli. Si ndio? Ye anafuata father mwingine mlevi hapa, mwingine anafuata mwingine msherati huko. Mimi nafuata manabii wawili wakuu sana sana wa kutisha.
Sisi
Na wafuata. Do you know vile mimi nafanya introduction? I'm Benham Sodero, I'm born again. Mimi nafuata nabii. Because the truth is everybody is following somebody.
Kwa sababu kweli ni kwamba kila mtu anafuata mtu.
Imagine kuna wengine wanafuata tu msichana ndiye anafuata. Na wengine anafuata party. UDA, ODM. Ndio anafuata, ndio maisha yake. Na mwingine anafuata jamaa mwingine ambaye amezeeka hata hawezi kusimama, anaendeshwa na wheelchair, anasema huyo ndio mimi nafuata. Lakini sasa kuna mwingine ambaye kwa neno moja wingu linashuka, mvua inanyesha. Huyo ninafuata, huyo ninafuata. Huyo ninafuata without apologies, without regret. I'm not ashamed with the gospel of Christ because it is the power of God unto salvation to everyone who believes.
Pasipo na majuto. Sitaaibika nguvu ya Kristo bali ndiyo nguvu ya Mungu.
Hii kitu ni vizuri ikiwa na moto, si ndio? Usinungunike tena ati unaona, angalia nguo yake kwanza ndio uvae, hata iwe refu, hata ifagie barabara tena. Walitusi. Sasa chukua ile inafagia barabara na waseme huyu anafuata nabii, mwambie umesema mimi? Ai, hata umefanya nikusalimie. Ni roho wa Mungu alikufunulia ama umejuaje? Because hakika mimi ni mfuasi wa nabii. You cannot come here, I'm rejected in the home because of the church. Be rejected. That is the cost of salvation.
We kataliwa tu, hiyo ndio gharama ya wokovu.